Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu awe pamoja nawe, na asante kwa ujio wako. Haijalishi plane yoyote ya shetani, lakini Mungu wetu anashindaka tu. Haleluya. Asante kwa kuomba. Asante. Tunaweza chapia Bwana Yesu makofi. Chapia Bwana Yesu makofi mazuri tena katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Mungu wetu amekuwa mwema, Mungu wetu amekuwa mzuri, Mungu wetu ametutendea mema, Mungu wetu ametukumbuka. Haleluya. Ilipoenea 18h25, 18h25 comme ça, tuko tunakuja tayari, tuko ndani ya njia, tukasikia kwamba moto haiko. Wala watumishi wako najiuliza tutatosha wapi hata generator. Siku zinapita niliwaambia ya kwamba natubidi tununue generator hapa. Generator, tungelikuwa na generator yetu kama hatuhangaike na hivi vyote. Haleluya. Lakini tunamshukuru Mungu maana generator tukaipata, na ndio hivyo tunashukuru Mungu kuona mikrofoni inaongea tena. Haleluya. So nitaomba ya kwamba watu wote, media and everyone, set yourself quickly. You don't have more time really, maana muda wetu inaenda na mwalimu wetu iko tayari siku ya leo ili kwamba atupatie tena kile ambacho Mungu amempatia. Haleluya. Asante kwa kufika kwako, asante kwa kumwimbia Bwana, asante kwa kumuomba Bwana. Si umeomba tayari? Umeomba? Umeomba? Mumeomba? Haleluya. Mungu wa mbinguni awabariki. Haleluya. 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 Imba tu hivyo kwa sauti. Haleluya. Pandisha sauti zaidi. Haleluya. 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 Uone kuambia Bwana ya kwamba Bwana, moyo wangu uko tayari kukusikia tena siku ya leo. Ambia Bwana ya kwamba nahitaji unifanye nikuwe tayari, nisikie maneno yako, nisikie tena utakachokisema pamoja nami siku ya leo. Ongea na Bwana tena, ongea na Bwana, ongea, fungula kinywa yako. Open up your mouth, open up your mouth and tell God that, Father, I'm ready to listen from you once again. The blessings that you programmed for me tonight, I want to receive it in the name of Jesus. Every power of the devil, I reject it in the name of Jesus. Ambia Bwana ya kwamba kila roho yote mbaya na isukuma mbali nami. Uwepo wako na nguvu zako zionekane kwangu, na utendaji wako Bwana utembee tena juu yangu. Ambia Bwana, ongea pamoja na Bwana, si ya kusikia hata. Sema kwa sauti, pandisha sauti, raise up your voice. Ambia Bwana, siku ya leo iwe siku yangu tena. Umenitayarisha kwa siku ya leo, umenitayarisha ili kwamba nibarikiwe tena, umenitayarisha ili kwamba tena useme nami, umenitayarisha ili kwamba mema tena itokee kwangu siku ya leo. Ambia Bwana, unisikie siku ya leo, masikio yangu iwe wazi, moyo wangu uwe wazi, kila kiangu kiwe wazi kukusikia tena, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, watoto wako tuko hapa, useme tena nasi na uongee pamoja nasi. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi makubwa. Wakati tena tunamkaribisha Pastor, karibu mtumishi wa Bwana, na Mungu akubariki. Endelea na kuchapa makofi yako, simama kwa miguu yako tafadhali.
Mungu akubariki.
Ile makofi unapigia chef de quartier.
You have clapped for the chairman.
Nilitaka umshangilie Yesu Kristo.
I want you to clap for Jesus.
Nilitaka nisikie shangwe za mfalme wa wafalme.
I want you to clap for the Lord Jesus. Hallelujah.
Shangilia Yesu anayeishi.
Put your hand together for Jesus who lives.
Yesu anayekupatia uzima.
For Jesus who gives you life.
Yeye ndio anafanya ukuwe hapa magharibi ya leo tena.
For Jesus who gives you life and being you today.
Bila yeye haungekuwa.
Without Jesus, you couldn't be in this place.
Kuna wengi wamekufa mchana ya leo.
There are a lot of people that die today.
Kuna wengi sai wako hospital.
There are a lot of people that are in the hospital right now.
Wengine wako nakata pumzi sahi.
There are right now people who are dying.
Lakini kama uko mzima, nataka nisikie kelele ya watu walio hai.
But if you are alive, I want you to shout for the Lord.
Nataka nisikie kelele ya watu walio hai.
I want you to shout for Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka nisikie kelele ya watu wanaookoka. Piga sasa vigelegele ya kuvunja mipaka. Piga kelele ya kuvunja mipaka. Bado ungali chini, nataka upande kidogo. Piga kelele ya mtu anayevunja mipaka. Hakikisha uko mu 2025. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Yeah, hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akubariki.
May the Lord bless you.
Hivi ungali unasimama, tusome neno la Mungu.
And the way you are still standing, let's read the word of God.
Exode chapitre 33.
In Exodus chapter 33,
Nasoma à partir ya 12e verset.
Exodus from chapter 12.
Tunaenda mpaka 14e. Exode 33, 12 à 14.
Exodus 33, 12 to 13.
Je lis au nom de Dieu.
Amen.
Au nom de Jésus. La Bible dit ceci. L'Éternel parlait avec Moïse face à face comme un homme parle à son ami. Puis Moïse retournait au camp, mais son jeune serviteur Josué, fils de Nun, ne sortait pas du milieu de la tente. Moïse dit à l'Éternel, voici, tu me dis, fais monter ces peuples et tu ne me fais pas connaître qui tu enverras avec moi. Cependant, tu as dit, je te connais par ton nom. Tu as trouvé grâce à mes yeux. Maintenant, si j'ai trouvé grâce à tes yeux, fais-moi connaître tes voies. Alors je te connaîtrai et je trouverai encore grâce à tes yeux. Considère que cette nation est ton peuple. L'Éternel répondit, je marcherai moi-même avec toi et je te donnerai du repos. Amen.
Amen.
Mungu akubariki, unaweza kaa.
May the Lord bless you. Let us sit.
Nashukuru Bwana magharibi ya leo tena.
I thank the Lord for this evening.
Nasema asante kwa apotre,
I say thank you for Apostle.
asante kwa wachungaji,
Thank you for all the pastors.
asante kwa wazee wote, watumishi.
Thank you all servants of God.
Mungu akubariki na wewe kwa kuwa.
God bless you to be around.
Nasema Mungu akubariki kuwa hapa magharibi ya leo.
I say God bless you for you to be around.
Kwa jina la Yesu nimekubariki magharibi ya leo.
I bless you in the name of Jesus Christ.
Pokea baraka ya mkutano hii.
Receive the blessing of this conference.
Nasema pokea baraka ya mkutano.
I said receive the blessing of this conference.
Unajua Mungu hawezi ita watu
You know, God can never call people
kama hakuna mtu ambaye aliita.
if there is nobody that God called.
Na Mungu akiita mtu ni kusema kuna neno anampatia.
And when God called someone, it means there is a word he has given to him.
Asa magharibi ya leo Mungu ameniita juu yako wewe.
And today God has called me for you.
Ameniita nije nikubariki.
God called me to come and bless you.
Sikuja na mambo mengi, nakuja nikubariki.
I did not come with a lot of things. I just come to bless you.
Nakuja kusudi pamoja tuvunje mipaka
I've just come so that me and you, we break the limits and we cross to the other side.
na tuvuke mipaka iliyowekewa. Mimi naamini neno moja, hii mwaka 2025 maisha yako haitabaki yale yale.
And I believe in one word, that in this year 2025, your life will not remain the same.
Sharti kitu kipya kifanyike.
It's a That something change.
Sharti kitu kipya kifanyike.
It's a must that something new happen.
Mara yote mtu akikutana na Mungu, kuna mambo mapya yanafanyikaka.
Every time when men go meet God, there are always new things that happen.
Hawezi niambia uko na Mungu na nikikuangalia na kuona unajifanana ule ule.
You can't tell me that you have God. And when I look at you, I see that you look the same every day.
Ni Yesu pekee njo Biblia inasema ni yule yule jana, leo na hata milele.
Only Jesus, that the Bible says, is the same yesterday, today, and even tomorrow.
Lakini sisi tumeitwa kwenda mbele, tumeitwa kubadilika, tumeitwa kufanya mambo makubwa.
But for us, we are called to move forward. We are called to transform. We are called to do great things.
Biblia inasema tazama, voici mtumishi wangu ataenda mbele.
And the Bible says, look, behold, my servant will move forward.
Hatua ya kwanza, wakati unakutana na Mungu anakutosha maisha ya kurudia nyuma, anafanya uanze enda mbele.
That is the first step. When you meet God and he remove you from the life of backwardness and move you forward, it doesn't end there.
Sasa haishie pale, anasema ukienda mbele anakubeba mlevel ya pili.
He says if you move forward, he pushes you to the next level.
Level ya pili anasema mtumishi wangu atapanda.
The next level, he says, my servants will grow.
Wakati unaanza panda, usifikirie inaishia pale na Mungu.
And when he will grow, don't think that is the end with God.
Mungu anaanzaka na mtu polepole.
God starts with someone little by little.
Ulikuwa mwenye kukaa fasi moja, anakusimamisha, anakupigisha hatua, unatembea.
You are just sitting on one place, but God make you stand and make you make a step, and you start walking.
Wakati unaanza tembea, ndio unakuta vitu yenyewe ilikuwa iendekake
When you start walking, is when you meet things that were not going on, okay, they start moving on well.
inaanza enda. Jambo ya pili, wakati mambo inaanza enda, Mungu anasema hautabakilia tu kutembea, anaanza kupandisha.
And the second thing, when things start shifting, God said you will not just remain like that. He starts making you grow.
Na wakati kuna kupandisha, anasema mtumishi wangu akipanda hataishia tu kupanda, ndamfanya akuwe juu.
And when you make him to grow to the next level, he said, my servant, when he got to the next level, he will not just remain there. I will make him to be higher.
Magharibi ya leo nakuja kutangazia Mungu mwenye anakutoa mahali ulikuwa, anaenda kutembeza.
Tonight I've come to prophesy to you a God that takes you from where you were and will make you walk.
Wakati kunatembea, kuna watu ambao hawatakuona, maana unatembea chini chini.
As you are walking, there are people who will not see you because you are walking on the ground.
Sasa Mungu anakutoa chini, anaanza kupandisha kidogo.
But God is taking you from beneath and will making you to go to the next level.
Wakati anakupandisha, utakutana na watu ambao walishakapanda.
When he making you go to the next level, you will meet people who are great already.
Sasa katikati ya wale ambao walishapanda, Mungu anasema huyu wangu yeye hataishia tu kupanda, lakini tamfanya awe juu.
Now among the great, God said that if this one of me, he will not just be greater, but will be above.
Katikati ya watu waliopanda, Mungu anakufanya uwe juu.
Among the great, God will make you be higher.
Na kuja tangazia mtu mmoja, wewe hauko kizazi ya watu walio chini, uko murasi wa kina Joseph.
And I've come to prophesy to somebody. You are not a generation of people who are low. You are among the race.
Joseph mahali pote akifika, hata ni watu ndio alikuwa anamtembeza, wanamleta kama marchandise, wanamleta kama mbuzi.
Joseph, everywhere he goes, even if he came walking, they're bringing him like a business. They're bringing him like a goat.
Hii ilikuwa hatua ya kwanza, iko anatembea.
This was the first step. He's walking.
Lakini Joseph wakati anafika mnyumba ya Potifa, Mungu anampandisha level ya pili.
But Joseph, the time came in the house of Potiphar. Jesus brought him to the next level.
Mungu anampandisha katikati ya wafanyakazi.
He make him grow among the servants.
Joseph anajikuta iko juu, mpaka presence yake inaanza kuwa remarkable.
And Joseph find himself on a higher level. Now his presence was visible.
Na kuja kutangazia wakati mingi umefanya mambo lakini mambo haionekanake, huu ni wakati wako.
And I've come to prophesy to you. As God is doing things, but things are not being seen. But this is your time.
Ukigusa kitu na alama ionekane, ukigusa kitu na alama ionekane.
When you touch something, let the sign be seen. If you touch something, let the sign be seen.
Ukiingia fasi, waelewe kuna mtu ameingia.
If you enter somewhere, let them understand that there is someone who has entered.
Wewe hautapita kama mzimu.
Oh, you will not just pass like anybody.
Nasema hautapita kama mzimu.
I say you won't just pass like a spirit.
Mzimu ikapita, hakuna mtu ataiona.
A spirit, when it passes, nobody sees it.
Lakini wewe nakutangazia, popote utafika, wacha na hewa ibadilike na atmosfera ibadilike.
But I proclaim to you, wherever you will reach, let the atmosphere change. Let the atmosphere change.
Sijui niko natangazia nani.
I don't know if I'm speaking to somebody.
Ukiingia mjamaa, waelewa kwamba kuna mtu neema ameingia.
If you enter in your family, let them understand that there's someone of grace who has entered.
Ukiingia muoffice, waelewa kwamba kuna mtu mpya ameingia.
When you enter in the office, let them understand someone new.
Kuna watu waliingia ndani ya maofisi, kazi ikafunga, lakini wewe ni mtu baraka.
Some people entered in offices and the job was locked. You are a blessing.
Popote utafika, wewe utaongeza.
Everywhere you will reach, you will add.
Mungu ninayemtumikia haiko Mungu wa masoustraction, haiko wa division.
The God I work for is not a God of subtraction. He's not a God of division.
Popote akiweka hatua, kuna multiplication.
Everywhere he put A step, there is a multiplication that is there.
Vitu inaongezekaka, vitu inazidikaka.
Things happening and they grow. Things multiply.
Hii ni neema nakuja kuachia juu ya année 2025.
It is a grace of come to give you for 2025.
Kama masiku zilizopita, kila kitu ulikuwa unafanya kuliko iende mbele, ulikuwa unajikuta iko narudia nyuma.
If the days are past, everything that you did, instead of it going forward, you find yourself going backward.
Ile hewa nimeifukuza.
Oh, I rebuke that spirit.
Nasema nimeifukuza.
I rebuke that spirit.
Nasema nimeivunja.
I rebuke that spirit.
Tuko ndani ya mada
We are in our topic.
inasema no limit with
It says, no limits. Christ, in Christ Jesus.
in Christ. Hakuna mipaka katika Kristo.
There is no limit in Christ Jesus.
Hakuna mipaka katika Kristo.
There is no limit in Christ Jesus.
Mungu abariki wale ambao walikuwa jana.
God bless those that were here yesterday.
Sitarudilia ya jana, ilishapita.
I'm not coming back to that. It has passed.
Ile ilishapita hiyo.
That has passed and that's gone.
Leo tunaenda piga hatua tena.
Today we are making another step.
Na tunakimbizana na wakati.
And we are following the time and the hour.
Kura ilitaka itu distraire, lakini tuko macho.
Power wanted to distract us, but we are awake.
Hallelujah.
Amen.
Nampenda Mungu sana.
I love God.
Tena napenda hii madhabahu.
And I love this altar.
Maana ina hewa ya umungu.
Because it has the presence of God.
Hewa iko safi hapa.
The presence is okay. The atmosphere is okay.
Hapa hewa iko safi.
The atmosphere is good.
Kuna madhabahu ingine ukipanda
There are some pulpits when you enter on them, you feel that things are just hard.
unasikia vitu iko nguvu nguvu. Juu mtu aseme amen naomba bamukaze.
For someone to say amen, they have to push him.
Juu mtu apige mikono naomba bamforce.
For someone to clap, they have to force him.
Inaomba moderateur arudilie, rudilie, rudilie.
The one leading has to go back again and again and again.
Lakini hapa nasikia iko naenda.
But I just feel that it's just smooth.
Je me sens très honoré, najisikia kuheshimika na kukubaliwa,
I feel honored and received
kuchaguliwa katikati ya wahubiri wa hii semina.
to be chosen among those who will preach in this seminar.
Kwangu ni privilege,
It's a privilege for me.
ni neema kabisa.
It's a great grace.
Si bora kushinda wengine,
I'm not above others.
maana kuna wahubiri wa nguvu hapa, kuna manabii wakubwa hapa,
There are amazing preachers here. There are prophets of God here.
na nimesalimu neema yao.
And I know and I respect their grace.
Kanisa kwetu tuko mseminaire
In our church, we are in a seminar of 30 days.
ya 30 jours. Nikusema nilijiiba nikuye.
It means I just escaped so that I'm here, so that I be here.
Nilipasha kuwa mhubiri hii semene yote.
I had to be the preacher this week.
Lakini sasa niliona programu ya mzee,
When I saw the program of Apostle, I say,
nikasema wacha kwanza nikie niitike, baadaye itaendelea kwetu.
let me first come here, then we shall continue there.
Amen.
Amen.
Na mbele ya kufika hapa niko naingia kwanza kwetu,
Before coming here, I'm going to the other place and I pray a little bit.
naomba kwanza kidogo, nakula, kisha mimi nakuya huku.
I eat and then I come.
Amen.
Amen.
Et en passant, je salue mes enfants benye wiko wanisindikiza. Mungu awabariki.
I'm greeting my children who are following me. May God bless you.
Mungu awabariki sana.
May God bless you all.
Na wewe mko unatufuata en direct, Mungu akubariki.
And if you're following us online, God bless you.
Kuna watu ambao walitufuata jana TikTok live,
There are people who were following us yesterday on TikTok, and others called Apostle.
wengine wakampigia hata mzee, wengine wakaniita wanasema alibarikiwa.
Others called me, they said that they were blessed.
Sasa niko najiuliza kama mtu mwenye anafuata live anaweza barikiwa, wenye mwenye tuko tunaonana face to face.
I'm asking if someone who is on live can be blessed. You see me face to face.
Mungu akubariki sana.
May the Lord bless you.
Alors tuko mu troisième jour leo.
Now, today, this is our third day.
Leo ni troisième, ni quantième jour.
Third day.
Iko saa huko nasabia masiku.
It's as if you're not counting the day.
Leo ni ya ngapi?
What day are we?
Nikisema sur 5 tunavunja 3.
It means out of 5, we are breaking the third day today.
Inabakia 2.
And we are remaining with 2.
Sasa nakushauria muhimu mbili ya mwisho mwisho sikose.
Now, I'm giving you an advice. Don't miss these 2 days.
Si, Biblia inasema heri mwisho kuliko mwanzo.
The Bible says, blessed is the end than the beginning.
Tena mwenye iko na kuja nyuma yangu ana nguvu, ana moto.
And the one who is coming after me is having the power, is having the fire.
Hey.
Hallelujah.
Nikakosa kesho, dimanche siwezi kosa.
If I'm not there tomorrow, I can't miss on Sunday.
Mimi nakuambia wewe usikose.
And I'm not telling you don't miss.
Hakuna mipaka katika Kristo.
There is no limitations in Christ.
Tunatoka soma Biblia
Now, we have just read the Bible in Exodus Exodus chapter 33.
Exode 33. Tulianzia 12 mpaka 14.
We started in from 12 to 14.
Hello?
Hello.
Kesho unakuya na kae sawa mama,
Now tomorrow, you come with a book like mother there.
nakia na stilo.
Come with your pen,
Sasa si mzee iko nafanya hapo.
like what Apostle is doing.
Na uko unaandika.
You're also writing down.
Andika hata mbili tatu, sasa si mzee iko nafanya hapo.
Write down like Mzee is doing there.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Mungu akubariki kabisa.
God bless you.
Nafikiri ni mara ya tatu nimekuona katika mikutano yote.
This is the third time I'm seeing you.
Mungu akubariki.
May God bless you.
Unajua kazi ya Mungu,
You know the work of the Lord.
napenda watu wanyenyekevu.
It's like those that are humble.
Mungu anatumikana watu wenye wanajua kujishusha.
God works with those people that do know how to humble themselves, and God raised them up.
Ndio Mungu atakupandisha. Mungu apendaki watu wa kifua kifua.
God doesn't want the proud.
Sijui nasema na mtu hapa.
I don't know if I'm speaking to somebody.
Mungu anapenda watu ambao wako humble
God like the humble to elevate you.
ili akupandishe. Niko na kania anglais. Hey. Mtoto wangu mwana niandikia, anambia papa,
One of my son texted me and said, Papa,
ayo unaweza kuwa na hii miezi yote ushafanya Kampala,
how can you spend this much time in Kampala?
si ya kusikia unahubiri mwanglais.
I'm not listening to you preaching in English.
Nikamwambia kuanzia lundi mimi naenda masomo
And I told him, from Monday, I'm going to school. Amen.
kusudi siku tena ndakuya hapa omwe nikuwe na changa changa.
So that the time I come back, I'll be mixing.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema hivi, Musa alikuwa anaongea na Mungu.
The Bible says, Moses was speaking to God.
Anaongea na Mungu.
He was speaking to God.
Biblia inasema wazi walikuwa wanaongea sawa marafiki.
And the Bible says freely that they were speaking to God like friends.
Gisi udada anaingia na rafiki yake iko hapa.
The same way the sister is coming in and the friend is there.
Biko wanaongea.
They are speaking, they are talking.
Huyu anasema na huyu anajibia.
This one is saying this, and the other one answers.
Huyu anasema na huyu anajibia.
This one is saying, and the other one answers.
Asa wakati wako wanaongea, Musa anaambia Mungu, tulishaongea sana.
Now when they are talking, Moses is telling God, we have spoken a lot.
Ulishaniita na mimi naitika.
You have called me, and I've responded to your call.
Na mimi niko tayari mwi safari unanituma.
And I'm ready for this journey you are sending me to.
Sasa Mungu, kwenye huko unanituma, tulishatoka kwanza Egypt.
Now, God, where you are sending me, we have left Egypt
Si hapa tunakuwa mu desert.
and we find ourselves in the desert.
Hello?
Hello.
Tulishatoka 2024.
We have left 2024.
2025 ndio ishotupatia.
2025, you have given us to us.
Asa hii safari yenye niko naenda amo, vyenye biko kule mbele sibijue tena.
Now the journey that I'm starting, what is in front, I don't know what will happen.
We Mungu uko roho, mie tunyo niko nakusikia, batu wengine huko bakusikie na hakuna ukuona tena.
Now you, God, you are a spirit. I'm just listening to you alone. The people behind don't listen to you. And nobody can see you.
Mungu, nilikwambia nataka nikuone face to face, nataka nikuone, nione gisi uko katika umungu wako.
And God, I told you that I want to see you face to face. I want to see you, to see the way you are in your glory.
Ukanijibia, ukaniona, hautaishi.
And you answered me. And you say that you have seen me. You say that if you see me, you won't live.
Haleluya.
Hallelujah.
Musa anaambia Mungu, mimi naona hii safari ya 2025 niko naenda mipeke.
And Moses said to God, I've seen this journey of 2025. I'm going alone.
Hello?
Hello.
Mimi naona hii safari ya 2025 itakuwa nguvu.
He says this journey of 2025, it will be hard.
Mungu anamuuliza jua nini Musa?
And God is asking Moses why.
Musa anaambia Mungu, sione mtu,
And Moses said, God, I'm not seeing anybody.
haunipatie mtu.
You don't give me anybody.
Kuna mtu ananisikiliza?
Are you listening to me?
Musa anaambia Mungu, ndio nilishasimama, ona watu biko nyuma yangu na bote biko wananiangalia, asa mie nitangalilia.
And Moses said to God, yes, I've stood and see people behind me. And all of them are looking at me. Now me, who will I look to?
Kule kwetu banasemaka hivi, juu upate kazi il faut kuwe na parapluie.
From where I'm coming from, they say, for you to have a job, you have to have an umbrella.
Kuna mtu anajua ile terme ya kwetu eh?
Do you understand that?
Bo ulizaliwa wako hapa,
You were born in Uganda.
haujui vya kwetu.
You don't know what happened there.
Unajua eh?
You know what happened?
Voilà.
Iko sa Mardoché na Esther.
It's as if Mordecai and Esther,
Musa angikuwa kwa ile wakati angeambia Mungu
if Moses was in the time of Mordecai and Esther, could have told God,
juu Esther apate ndoa
for Esther to have a wedding, she had Mordecai who pushed her.
alikuwa na Mardoché mwenye alimsogezaka. Asa mie niko naenda na nani?
Now me, who am I going with?
Musa anaambia Mungu, sione mtu mwenye unanipatia wa kutembea naye, sione mtu mwenye atanisaidia nivunje mipaka ya 2025.
And Moses is telling God, I'm not seeing anybody. The one you have given me to walk with. I'm not seeing anybody who will help me to break the limitation, to cross the borders.
Natafuta tafuta nakosa mtu.
I'm looking around, but I don't have anybody.
Nikiangalia mjamaa, jamaa maskini.
When I look in my family, my family is poor.
Nikiangalia mjamaa hakuna ndoa.
When I look in my family, there is no marriage.
Nikiangalia mjamaa hakuna mtu reference.
When I look in my family, there is nobody with a reference.
Jamaa haina jina, jamaa haina griffe, jamaa hakuna mtu mwenye alishainua kichwa.
The family doesn't have a name. The family doesn't have a mark. Nobody was raised in my family.
Mungu, nitaenda na nani?
Who will I go with?
Inawezekana ndio maswali yako na wewe.
It is possible that is your question.
Wakati unaangalia mbele, unaangalia nyuma, unaangalia kushoto kuume, unaambia Mungu, mbona niko mipeke?
And when you look in front, when you look behind, when you look on the side, you ask God, I'm alone.
Hii jamaa mzima hakuna mtu wa kukimbilia.
In all this family, there is nobody who I have to run to.
Watu wote mateso, watu wote kulia, watu wote mahangaiko.
All people are suffering. Everyone is in tears. Everyone, they're just suffering.
Jamaa watu wanafanana kama mapasa mapasa.
All the family, they look alike. They look alike.
Jamaa mzima hakuna wa kushika mwingine mkono.
All the family. Nobody can hold the hand of the neighbor.
Mungu, nitatembea na nani?
God, who will I walk with?
Mungu, nitaenda na nani?
God, who will I go with?
Safari mrefu sana, tena safari ya desert yenye biko mbele sibijue.
This long journey and the journey of the desert, what is in front? I don't know.
Mwaka ingali mbichi, mwaka ingali yote wazi.
The year has just begun. The year has just begun.
Mungu, nitafikia ataka molisha nipa maahadi, lakini jua ahadi itimie.
God, how will I reach? Even though you have given me the promises, but for the promise to be accomplished, who have you given to me?
Nani unanipatia? Nani unaniongezea?
Who have you added to me?
Niko na lazima ya mtu wa kunishika mkono.
I need somebody who will hold my hand.
Niko na lazima ya mtu wakati ya mateso nimkimbilie hata.
I need somebody when I'm in tears to go to him.
Niko na lazima ya mtu wakati najishindwa, mtu mwenye mimi naweza endea, nalala hata kulibega yake.
I need somebody when I'm no, I can't. Someone I can go to, and I put my head on his head.
Huyo mtu iko wapi?
Who is that person?
Musa anatafuta hamuone.
And Moses is looking.
Musa anauliza Mungu, nani unanipatia kusudi nitembee naye maisha yangu yote?
Moses doesn't see. And Moses said, God, who are you giving to me so that I walk with? That's my life.
Mipaka na mipaka.
The limitation.
Nikienda kushoto shida zinanirudisha, nikijaribu kwenda mbele wananikokota nyuma.
When I go on the side, the problem takes me back. When I go in front, they push me backwards.
Nikianza kazi pesa ikiingia mnyumba, magonjwa nayo inaingia.
When I start a job, when the money is coming in my home, yes, sickness comes.
Nikaolewa, jamaa ya Bwana inanikataa, ndoa ya kwanza imekufa, mtoto amekufa, maisha imeshindikana, mipaka ngambo yote.
When I enter in a marriage, the family of the in-laws rejects me. My child has died. My life is becoming hard.
Mungu, nikimbilie na nani unanipatia?
Limitations everywhere. God, where should I run to?
Oh, wacha nikutangazie.
Who have you given to me? Oh, let me prophesy to you.
Wakati Musa alikuwa iko nalia, iko nauliza Mungu, mtu gani unanipatia?
When Moses was crying, he was asking God, who have you given to me?
Nani atakuja kama msaada?
Who will be with me like an helper?
Mungu hakubaki kimya.
God did not remain silent.
Mungu akasema, na magharibi ya leo Mungu anakuja sema, hauko wewe mwenyewe, hautatembea mwenyewe.
God said, tonight, God has come to say, you are not alone. You will not walk alone.
Siwezi kuita baadaye nikuachilie, siwezi kukamata ili nikuache njiani.
I cannot carry you and leave you along the way. I can't carry you and leave you along the way.
Mungu hawezi anza safari pamoja na wewe kisha kuachie munjia.
God cannot start a journey with you and then leave you along the way.
Simujua huyo Mungu huyo, namjua Mungu anayeitwa Alfa pia Omega, lakini katikati ya Alfa na Omega iko tena katikati, anaitwa Emmanuel.
I don't know that God. I know a God who is called Alpha and Omega. However, in the middle of Alpha and Omega, is also in the middle. He's called Emmanuel.
Akianza na wewe atatembea na wewe, ataendelea na wewe mpaka mwisho wa safari, hata kuachilia.
He started with you. He will walk with you and will finish with you until the end of the journey. He will not leave you.
Nilitaka niseme na mtu, hapana ogopa, hauko wewe mwenyewe, pana Mungu hapa, pana Mungu hapa, pana.
I wanted to say to somebody, don't be scared. You are not alone. Because there is a God here. There is a God.
Mungu anaambia Musa, sikia Musa, katika hii safari hauna lazima ya baba,
God is saying to Moses, listen, Moses, in this journey, you don't need your You don't need your mother.
Hauna lazima ya mama, hauna lazima ya rafiki, hauna lazima ya bibi au bwana.
You don't need your friend. You don't need your wife. You don't need your husband.
Katika hii safari mimi mwenyewe, mimi mwenyewe.
But in this journey, I the Lord. I the Lord.
Anaambia Musa, mimi mwenyewe nitatembea.
He said to Moses that me, God, I will walk.
Ni kama hujasikia.
It's as if you're not listening.
Mfransa anasema hivi, moi-même je marcherai avec toi.
In French it says that I, God, I will walk with you.
Oh, c'est pas l'affaire des oncles ou des tantes.
You separate yourself from uncles and aunties.
Haiko habari ya wajomba na mashangazi.
It's not the problem of aunties and uncles.
Haiko habari ya kuwa na mtu Ulaya.
Not the problem of having someone abroad.
Mtu wa Amerika anaweza kusahau, wa France anaweza kusahau, wa Australia anaweza kusahau, lakini anaambia Musa, mara hii mimi mwenyewe nitaenda na wewe, nitatembea na wewe.
Someone in America can reject you. Hey, your parents can reject you. The one in Australia can reject you. And he said to Moses, this time, me alone, walk with you. I will walk with you.
Hata magonjwa ikiwa, nitasimama.
Even if sickness will be there, I will stand.
Hata kifo ikaja, nitasimama.
Because when the sickness comes, I will stand.
Hata watu wakutupe, nitasimama.
Even if people can reject you, I will stand.
Na kuja kutangazia, watu wanaweza kusahau, watu wanaweza kutupa, ila Mungu akiwa na wewe, bado tumaini iko, bado maisha iko, bado uzima uko.
And I've come to proclaim to you, people can reject you. People can reject you. But when God is with you, oh, there is still hope. There is still hope. For as long as you have life, I've come to prophesy.
Na kuja kutangazia, hata mwaka jana mambo yalishindikana, watu walikutupa, wengine wakakucheka, wengine wakasema Mungu hakujui, lakini wewe hivyo kuachana naye, naye pia hata kuacha.
Even if last year things were hard, people rejected you, others laughed at you, others said that God doesn't know you, but you did not leave God, and God will not leave you.
Huyu Mungu ataonekana maishani mwako.
This God, He will show up in your life.
Anaambia Musa, mimi mwenyewe, mimi mwenyewe sitakuletea watu, lakini najileta mimi.
He said to Moses that I alone, I will not bring for you people, but I bring myself.
Nauliza maandiko, Mungu akijileta kusudi atembee na mimi, nani atanikatala?
And I'm asking the Bible, when God brings himself, for God to walk with me, who will reject me?
Mungu akinisindikiza kusudi aishi na mimi, nani atanitupa?
If God go with me, for him to live with me, who will reject me?
Mungu akiwa nami, nani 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 nani?
If God is with me, who?
Je, ni utajiri?
Is it wealth?
Je, ni mali?
Is it wealth?
Je, ni afya?
Is it health?
Je, ni ndoa?
Is it marriage?
Nini itakukosea? Mungu Yesu.
What will be there? Oh my goodness.
Nauliza maandiko, Mungu alimwambia Musa atatembea pamoja naye, lakini kauliza maandiko, huyu Mungu alionekania wapi?
I'm asking again the Bible. God said to Moses, he will walk with him. And I'm asking the Bible again. This God, where was he seen?
Halo, kuna mtu yuko hapa.
No. Are you listening?
Wakati Mungu anaambia Musa, mimi mwenyewe nitatembea pamoja na wewe, nani mwenyewe aliona ule Mungu?
When God is saying to Moses that I alone will walk with you, who saw that God?
Mubatu yote walizunguka Musa.
Among all the people that surrounded Moses, God has told him, I will walk with you.
Mungu alishamwambia nitatembea na wewe. Sasa ule Mungu alionekania wapi?
And that's God. Where did men saw him?
Kuna mtu ananisikiliza?
Amen. Where did men see him?
Mungu alishasema.
God says,
Jina lako nanikimbia kimbia Aganze nani? Papa Bagaza. Mimi na sadaka kwa nifata. Mungu akubariki.
may God bless you.
Kuya tu, kuya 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 kuya.
Just come.
Yenjo jana tulikuwa na Lazaro eh?
Yesterday we had Lazarus.
Yenjo Musa.
He's now our Moses.
Sasa geukia watu hivi.
Now Moses turned to the people.
Mungu anaambia Musa, mimi nitatembea na wewe.
God is telling Moses that I will walk with you.
Mimi mwenyewe nitatembea na wewe.
I alone will walk with you.
Sasa Papa Bagaya, Bagaza.
Now Papa Bagaza.
Papa Bagaza anaanza tembea.
Papa Bagaza, now he starts walking.
Lakini wakati kuna tembea, Mungu alishampatia neno, nitatembea pamoja na wewe.
But as he's walking, God has given him a word that I will walk with you.
Sasa niko nauliza watu, nani mwenye anamuona Mungu pembeni yake hapo?
Now he's saying to people, who is seeing God around him?
Nani mwenye anamuona?
Who is seeing God next to Papa Bagaza?
Haonekani.
God cannot be seen.
Sasa acha niulize Musa, huyu Mungu ataonekana aye?
But let me ask Moses, how did this God will be seen?
Watu watajua aye?
How will people know that Moses is not alone?
Kama Musa haiko ye peke, watu watajua namna gani ya kwamba utembee we peke?
How will men know that you are not one?
Wakati watu njaa inakuja, watu njaa inawaingilia, Musa anaambia Mungu, si ulisema utakuwa pamoja na mimi?
When men, when hunger is coming, Moses is saying to God, hey, you said that you will be with me, and people are crying.
Watu wanalia njaa. Mungu anaambia Musa, Musa tulia, Musa, angalia juu, mimi nikiwa njaa inakatika.
Hey, Moses, come down. Moses, look to the front. That when I'm here, there is no hunger.
Musa apandishe macho, ndege zinajileta, zinaanguka chini.
Moses raised up your button, and the people come and they fall down.
Anaambia logota, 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 logota.
They say, come down, get them, get them.
Nakuja kutangazia mwaka kama mwaka jana ulikuwa unakaza kaza, hii mwaka, maana Mungu anaenda tembea na wewe, anaenda kufanzia enye ilikuwa mekanika inaenda kuwa automatic.
I've come to prophesy to somebody. If last year you were trying to force, but this year, because God will walk with you, He will do for you things. What was hard, it will automatic.
Jehova je, yale ambayo ilikuwa nguvu Mungu anaenda ifanya iwe automatic.
What was hard, God will make it to be automatic.
Musa anauliza Mungu, taifa inalia njaa, watatosha chakula wapi?
Moses is asking God, let the people are crying. Where will they eat from?
Wako ndani ya desert.
They're in the desert.
Wacha nikwambie, Mungu ninayekuhubiri hajue desert, hajue centre ville.
Let me tell you, the God I'm preaching to you, He doesn't know the desert. He doesn't know the city.
Ya lazima yeye akuwe, maana akikuwa hata mu desert maji naweza tokea.
What is important is for him to be there. Because if he's there, even in the desert, water can come.
Naona mama moja, naona mama moja, Bwana anamfukuza, Bwana anamfukuza, anaenda na bebe.
I see a mother. I'm seeing a woman. The husband has left her. The husband has chased her. And she got with the child.
Simama na ule mtoto uko naye.
Stand with that baby you have.
Naona mama moja Biblia, Bwana anamfukuza huyu mama, anatoka, anatoka na bebe.
I'm seeing a mother in the Bible. The husband has rejected her. And this mother has gone. And she's going with the daughter.
Wakati anatoka na bebe, alitoka tu na maji ndani ya chupa.
And when she's going with the baby, she went with water alone. The water.
Nipatie yangu hii. Alitoka na maji, ilikuwa ndani ya chupa.
She went with water. It was in the bottle.
Sasa safari inakuwa mrefu,
Now the journey becomes long.
mipaka ikaangukia huyu mama.
Now limitations had to fall on that woman.
Lakini kitu huyu mama alisahau, mtoto mwenye iko naye ni mtoto wa Abrahamu.
But what the woman forgot is that the baby she has is the child of Abraham.
Abrahamu hakuwake na mipaka. Hata maji naweza isha mchupa, Mungu aliyeita Abrahamu angali anaweza leta ingine.
Abraham doesn't have even if there is no water in the bottle, God will call Abraham. He can provide another.
Mama anafika na mtoto ndani ya jangwa.
And when the mother comes to the baby, and there is no water in the desert, and the mother is looking at the baby, the baby wants to die.
Kufika mjangwa maji naisha. Mama anaangalia mtoto, asa mtoto anataka kufa, sitaweza ona mtoto wangu akufe.
I will not be able to see my daughter die, my child.
Mama anaweka mtoto chini, atia pale iko kwa madhabahu, anamtia mtoto chini, anasema nisione gisi mtoto wangu iko na kufa, nifate vizuri hapa.
And the mother is putting the child down. Put it down. She's putting the baby down. And he says, I will not see now my baby will die. Now listen, listen, listen.
Mama anageuzia mtoto mgongo, anasema nisione kwa iko na kufa, mimi naenda mbali.
The mother turns her back. And she said, I will not see where my baby is dying. Let me go far.
Wakati mama anasogea, mtoto iko na kufa na kiu ya mai, mama iko analia.
When the mother is going far, the baby is dying with thirst. And the mother is crying.
Wakati mama iko analia, Mungu wa mbinguni hakusikia kilio ya mama, anasikia kilio ya mtoto.
When the mother is crying, God in heaven, he does not hear the cry of the mother. He is looking at the cry of the child.
Akatuma malaika, uende mwambie mama, acha kulia, acha kulia, acha kulia, geuka nyuma, geuka nyuma.
And he sent the angel. Go and tell the mother, don't cry. Don't cry anymore. Don't cry anymore. Turn your back. Turn your back.
Pale kwenye mtoto iko kuna chemchemu ya maji, kuna chemchemu ya maji, maji imetokea.
Where the child is, there is a source of water. There is a source of water. The water will come.
Mama ageuke.
And the mother turned.
Wakati anasogea, mtoto alikuwa anataka kufa sababu ya kukosewa maji.
And the one mother turned, the child wanted to die because of thirst.
Mungu wa mbinguni akafungua maji chini ya udongo.
But God in heaven, He opened the water from beneath the ground.
Mama anachukua maji, anakunyisha mtoto, na safari inaendelea.
And the mother took the water and made the baby drink. And the journey continued.
Na kuja kutangazia popote ulikosewa, pana kitu naenda tokea.
I've come to prophesy. Wherever you lack something, there is something that will appear.
Mahali hauone njia, pana mlango naenda funguka.
Wherever there is no way, there is a door that,
Jehova, naangalia Musa.
my God. I'm looking at Moses.
Musa ndani ya jangwa, Mungu alishamwambia nitatembea mimi mwenyewe, sitakupa mtu, lakini mimi mwenyewe najileta kama mtu.
Moses in the desert. God is telling to Moses, I will walk I alone. I will not give you anybody, but I alone. I will come myself.
Lakini huyu mtu haonekane kwa macho, anaonekana kwa imani.
But this person, you can't see him. You only see him by faith.
Wacha niongeze neno.
Let me repeat again.
Wakati Mungu anaambia Musa nitatembea na wewe, ni kusema nini?
When God tell Moses, I will walk with you, it means,
Niseme niache?
Should I speak or not?
Wakati anaambia Musa, mimi mwenyewe nitatembea na wewe.
When God is saying to Moses that I alone will walk with you, it means God.
Ni kusema Mungu anajikamata.
It takes himself.
Ah, j'aime ça en français.
I love it in French.
En français, on dit, le Seigneur se fondit en Moïse.
It says in French that God took himself and made himself minor in Moses.
Mungu anajikamata, anamvala Musa.
God took himself and engulfed Moses.
Nje Musa ndio anaonekana, lakini ndani haiko Musa, ndani ni Mungu njo iko anatembea.
No, Moses is outside. But inside is not Moses. Inside is God who is walking.
Musa anafika, watu wanakula, kisha kula, kiu ya maji inakuja.
Moses reached and people eat. And after eating, now they're thirsty.
Kiu inabana watu, taifa inaanza lia, Musa, Musa, ulishatukulisha chakula yenye hatujue kwenye inatokea.
They are now thirsty. And people start crying. Moses, you have made us eat. The food we don't even know where it's coming from.
Asa kisha kula tunakuwa na kiu ya maji.
And after eating, we are now thirsty.
Musa, tupatie maji tukunywe.
Moses, give us water to drink.